Baada ya Wasafi TV kufunguliwa au stori zake kuanza kuenea mitandaoni, watu wengi walidhani kwamba kuna watu kazi zao hazitapigwa kwenye TV hiyo au redio hiyo. Lakini Diamond Platnumz baada ya kufanya interview mbalimbali alisema kwamba yeye hana ugomvi na mtu na TV yake ipo kwa ajili ya kusupport muziki. Lakini watu wakawa wanajiuliza, je, nyimbo hizo kweli zitapigwa au ni siasa za kujiosha kwenye vyombo vya habari? Baada ya Diamond kuzindua TV yake na kuifungua rasmi, ambapo ilianza kuruka, haijamaliza hata wiki hewani, na watu wakawa wametega macho ili kuweza kutazama, je, kile alichokisema Diamond kitaweza kutendeka kweli, kwamba kuna baadhi ya kazi zake, kazi za watu ambao wanasadikika kwamba hawako nao sawa kimaelewano, zitapigwa au zilikuwa ni siasa tu za mitandaoni. Sasa baadhi ya watu wameweza kuspot na kuona kazi baadhi ya watu ambao hawaelewani na Diamond zimepigwa kwenye TV hiyo. Kazi ambayo imeonekana imepigwa ni kazi ya Ommy Dimpoz, video yake imepigwa, imechezwa vizuri kabisa pale kwenye TV ya Wasafi. Lakini pia kazi nyingi nyingi zimeendelea kuchezwa. Sasa watu ambacho hawafahamu ni kwamba katika system, na watu wameendelea kumsifu Diamond, lakini kwa upande mwingine watu wanaelewa mambo ya media na wanajua kwamba TV haibebwi na mtu mmoja tu, mmiliki wa TV. Inabebwa na watu wengi, kunakuwa na management kubwa, kunakuwa na watu wengi ambao wako nyuma ya kitu kama hicho. Kwa hiyo ugomvi wa mtu mmoja hauwezi ukafanya kazi zingine zisichezwe kama zina maslahi kwenye TV. Kama unavyofahamu, Alikiba ana mashabiki wengi, na Ommy Dimpoz ana mashabiki wengi. Kwa hiyo kucheza kazi zake katika Wasafi TV zitafanya mashabiki wengi waendelee kutazama. Kwa hiyo ile idea kwamba Diamond ndo ana mamlaka ya kustopisha kazi yoyote kwenye TV yake sio kweli, kwa sababu kuna watu wengine wako wanafanya management, kuna watu wanakagua vipindi. Kwa hiyo watu hao kazi zao ni kuangalia je, kazi inaruhusiwa kuchezwa na ina maadili inachezwa. Kwa hiyo mimi nahisi kupitia Wasafi TV tutaendelea kuona kazi nyingi za wasanii wengi sana, zikiwemo za kina Alikiba, zikiwemo za kina Ommy Dimpoz na wasanii wote ambao wanaonekana kwamba hawako sawa na Diamond, kwa sababu ukiangalia ugomvi wao mwingi sio wa kibiashara, ni ugomvi binafsi. Kwa hiyo kwa tunavyofahamu huwezi ukaleta ugomvi wa kibiashara wa kibinafsi kwenye biashara. Kwa hiyo Wasafi TV ni biashara. Kwa hiyo nahisi kazi hizo zimeanza kuchezwa kwa sababu zina maslahi kibiashara kupitia Wasafi TV. Sasa tuendelee kusubiria updates nyingi, na update hizo huzipati sehemu yoyote zaidi ya hapa. Cha kufanya ni muhimu sana, subscribe account hii, lakini pia usisahau dondosha comment yako. Je, unazungumziaje nyimbo za watu ambao hawaelewani na Diamond kuchezwa katika Wasafi TV?